Habari ya naitwa Isaka James Mkuyu, nimekuja mbele zako siku ya leo kwa ajili ya kukumbushana mambo machache ambayo kila mmoja mmoja natakiwa aweze kuyafanya ili aweze kuyafikia yale malengo yake ambayo ameweza kujiwekea katika maisha yake. Hivyo basi leo tunaenda kuangalia vitu gani vya kuzingatia unapofika mwisho wa mwaka. Kitu cha kwanza kuzingatia ni kutumia pesa kwa mpangilio. Hii hapa inamaanisha mtu kabla hujatumia inabidi ujue kwamba kuna maisha mengine yataendelea baada ya mwisho wa mwaka. Baada ya mwaka kuisha na mambo mengine yataendelea. Ukishajua hivyo, lazima uwe makini sana unapokuwa unatumia pesa zako ili usije kujikuta unaanza kulalamika baada ya mwaka kuisha. Unaanza kuingia kwenye madeni na mikopo ambayo ulikuwa hujatarajia. Ni muhimu sana kupangilia fedha zako wakati unapokaribia mwisho wa mwaka ili uweze kufikia yale malengo yako. Kitu cha pili ni kuweka bajeti yako vizuri. Kabla ya mwaka hujaisha, inabidi uweke bajeti yako na mikakati ambayo utaifanya mwaka unaokuja. Ukifanya hivyo utaweza kujikuta utaanza kutumia matumizi ambayo ni sahihi ambayo yatakuweza kukufikisha kwenye malengo ambayo umejiwekea. Ni kukopa ovyo ovyo bila ulazima. Pale kuna matumizi ambayo yanakuja mwisho wa mwaka ambayo sio lazima. Kwa matumizi ambayo unaona sio lazima, haina ulazima kukopa, bali inabidi uangalie vile vitu vya muhimu ambavyo utavifanya ili usiingie kwenye madeni. Kitu kingine, punguza safari ambazo sio za lazima. Kuna sehemu ambazo utatakiwa kwenda ambazo hakuna ulazima wa kwenda. Kwa hiyo haina ulazima wa kwenda huko ambapo wakati mwingine inaweza kusababisha kutumia fedha au wakati mwingine kutokea kitu ambacho kinaweza kuharibu mipango yako na malengo yako. Hivyo sasa ni muhimu sana kuzingatia hayo ili uweze kuyafikia yale malengo yako. Asante sana kwa kunisikiliza.